Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye mpaka leo ametufikisha takriban chungu cha 10 ndani ya saum ya Ramadhani, sawa bin sawia na mwaka 2025. Mtiririko wa tafsiri yetu leo tupo ndani ya Suratul Maun. Jana tulisoma Suratul Kauthar, inna atainaka al-Kauthar. Leo tunasoma Suratul Maun. Al-Maun ni araita alladhi yukadhibu bid-din. Suratul Maun hii ni Suratul Maun makia au madania, imeshuka Maka au imeshuka Madina. Laha sabu ayatin, sura hii ina aya 7. Bismillah, inaanza kusoma sura hii kwa jina la Mwenyezi Mungu Ar-Rahman, mwenye kuneemesha wema na waovu duniani, Ar-Rahim, mwenye kuneemesha wema tu akhira. Tumeona baadhi ya sura, mfano Suratul Kauthar, mfano Suratul Kafirun, mfano Suratul Lahabi. Ule mwanzo tu wa zile aya ndio ikapatikana jina la sura, lakini sura hii mwisho wa aya wayamnauna almaun ndio ikapatikana jina lake. Na kama jana tulielezea kwa nini inakuwa Makia au Madania, kwa nini tunasema imeshuka Maka na mara nyingine tunasema Madina, ila kwa asilimia kubwa kutokamana na yaliyokuwemo ndani yake, sura hii imeshushwa Maka. Araaita alladhi, je, umemwona yule ambaye yukadhibu biddin, anaipinga siku ya malipo, anapinga siku ya hesabu, anaipinga siku ya Kiyama. Fadhalika alladhi, basi huyo ndo ambaye yad'u al-yatim, anawasukuma sukuma mayatima. Wala yahudhu ala ta'ami almiskin, na wala haihimizi nafsi yake juu ya kulisha maskini. Raaita alladhi, je, umemwona yule ambaye yukadhibu biddin, anapinga siku ya malipo. Kadhalika alladhi, basi huyo ndo ambaye yad'u al-yatim, anawasukuma mayatima. Bimaana unataka kumjua yule ambaye anapinga kimatendo hakuna kiyama, ni hizi sifa zote tutakazozisomewa mbele. Sifa ya mwanzo, anawasukuma masukuma mayatima, hajali msaada wa yatima. Sisi tunawasukuma mayatima, hatuwasukumi. Nani nyumbani mwake analea yatima? Ndio kuwasukuma kwenyewe huko. Nani? Wewe unao? Mzee Isa analea yatima. Wamsah la rasul yatim, kuna kheri kubwa japo kumpangusa kichwa chake tu yatima. Tumefahamiana vizuri? Mayatima, mayatima, piteni tu. Ina maana Yatima ni yule mtu ambaye amefelewa na baba na mama, au haswa amefiliwa na baba. Si mnajua baba tena ndo mlezi. Kila mmoja ukiona amesoma kasomeshwa na baba yake, amevaa nguo amevalishwa na baba yake, yupo ndani ya nyumba, nyumba ya baba yake. Na baba ana nafasi kubwa katika maisha ya binadamu, sio? Hata watoto ikipita ndege utasikia ndege ya nani? Ndege ya baba. Hata mama akiwa pale jikoni pale, kama kutaka kumwagika uji kumwagikia mtoto, asema toba, mtoto wa watu. Sawa eh? Sasa mtu akifiliwa na yule baba anakuwa yatima. Sasa sheria ilitaka mayatima wale tuwachukue sisi, kila mmoja aishi nao majumbani. Sikilizeni nukta hii. Na ukiishi na yatima ndani, basi walillahi alhamdu, kwa ile kukaa naye yatima, basi inasababisha pia ile kuishi na yatima inasababisha milango ya riziki. Kuishi na yatima kwanza si kitu rahisi. Kuna watoto wanaitwa street children, sawa eh? Street children ni watoto wanapewa majina si mazuri, machokolaa. Ni watoto wa mtaani. Ukienda kule Kariakoo, Kipata wapi, saa nyingine unawakuta wale wanakuaga watukutu pamepitiliza, sawa eh? Watukutu. Na chanzo cha kwa vile watoto wale wamefiliwa na wazazi, wakawa wanalala kule, wanaombaomba njiani Kariakoo mpaka wanalala kule, na wahuni wakiwakuta wanawafanyia mabaya watoto wadogo, wengine wanakuwa na maambukizi. Sasa ukimchukua tayari ni mdogo, lakini ni mtata. Utaona ukipita na gari lako kule mjini, utamkuta mtoto anakuomba, na mara nyingine usipompa anakutukana. Sasa kwa sababu tabia zao, kwa sababu ya ule mtaani kule, zimeharibika zile tabia zao. Sasa basi, kwa hiyo ukimchukua si rahisi, inawezekana ukamchukua akawa mtukutu, akawa msumbufu kuliko watoto wako. Sasa hayo yote itakiwa uyavumilie. Huyo yatima huyo itakiwa yote hayo uyavumilie, umlee. Lakini mbali ya hayo, mtoto huyu yatima kinachotakiwa tumlee mpaka asijitambue kwamba yeye ni yatima, asijijue kwamba yeye ni yatima. Lakini leo tumewawekea kituo, dunia nzima yote inajua wale mayatima, na ilitakiwa wasijihisi ule uyatima. Lakini kwa nini tumefanya hivyo? Kwa sababu man la yudraku kullu la yutraku kullu, lisilowezekana lote basi huwa haliachwagi lote. Kwa tumeona hatuwezi kuwalea majumbani mwetu, basi watu wamesema tuweke sehemu kitu kadhaa, alafu baada ya hapo, baada ya muda fulani, tumefahamiana vizuri tuwe tunawachangia. Ila sasa hao walezi wa mayatima hawa nao wana mambo yao. Kweli tunawasifu kuwatengea sehemu, lakini nao wanakuwa mayatima vile vile. Na mkuta mtu kupitia wale mayatima wale, basi na yeye atakaa pale, atategemea wale watoto wanavyopewa, anachukua yeye, tena mara nyingine akachukua yeye zaidi. Pia hiyo si sawa. Na leo kuna baadhi ya watu wanazunguka misikitini na watoto wadogo kwamba mtoto wa dadangu kafa, mtoto wa kakangu kafa, hawa ni mayatima. Haya, tushakubali hawa ni mayatima, lakini ukiwaomba wanakunyima, nipe ni walee. Wao wanataka kufanya kitega uchumi. Mi binafsi sehemu nyingi sana nimewaomba mayatima, kila nikionaga msikitini vitoto vimeletwa pale, Nawaambia basi nipeni japo mmoja, hawakupi. Ngoja tutaongea Sheikh, ila huyu mtoto anadaiwa mitihani shule, anadaiwa hiki, hawakupi, ili akitoka pale anaenda kuomba kwa mwingine kwa ajili ya maslahi yao. Hayo pia si sawa. Au wote wanaingia katika yaduul yatima, wanawasukuma mayatima, kutumia migongo ya mayatima kupata maslahi yao. Hayo ni makosa, na tunawaomba waache mara moja tabia za sampuli kama hizi, kwa sababu Mwenyezi Mungu hana maskhara, atawachoma. Mayatima si kitega uchumi, mayatima si kitega uchumi. Kwa hiyo araita alladhi, je, umemwona yule ambaye yukadhibu bidin, anapinga siku ya malipo, hakuna pepo, hakuna moto. Fadhalika alladhi, utaka kumjua huyo, yaduul yatim, ni yule anayewasukuma mayatima, na inaingia yote hayo niliyoyataja. Kwa tumeona mtu ana tabia hizi, mpingaji wa siku ya malipo. Wala yahudhu ala ta'amil miskin, na wala haihimizi nafsi yake juu ya kuwapa chakula maskini. Baada ya mayatima kuna masikini. Maskini ni yule ambaye ilikuwa angalau apate japo 10 kwa siku, lakini apata 5, apata 6. Ama fakiri naye ilikuwa apate 10 kwa siku, lakini apata 0, apata 1. Sasa hawa ilitakiwa ukiwa nacho usifanye chochote peke yako, na wao pia vile vile wana mafungu yao. Wala yahudhu ala ta'amil miskin. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fawailun lilmusallina, adhabu kali itawathibitikia wenye kuswali. Watu huona kama ni hoja hii, unaona bwana, hasa ndugu zetu wa upande wa pili wanaoswali watapata adhabu kali. Hichi ni kituo tu, hichi ni kibwagizo tu, maneno mbele yanaendelea kwa namna gani?
Endelea kutumia.
Na haiwezekani kabisa, wala haingii akilini. Qur'ani ndio imekuja kutumiza kuswali, hapo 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 ituambie tunaoswali tutapata adhabu. Hamna complicated ya mambo, hakuna mambo kujichanganya. Kwa hiyo ni kituo bwana, adhabu kali itakuwa kwa ajili ya muswallina, wanaoswali wa aina gani? Alladhina hum an salatihim sahuna, wanaoswali hivi wao, alladhina, wale ambao hum, kwa wao, an salatihim sahun, kutokana na sala zao zile wanazisahau sahau, huzisahau sala. Mara nyingine wanasali nje ya wakati,
Vitu vyeusi
huzisahau sala. Mara nyingine wanadonyoa, hii anasali, hii asali, alfajiri inamshinda.
vitu vyeusi
Tumeelewana vizuri eh?
tumia itakaa sawa.
Yani khasatan ghafiluna yuakhirunaha an waqtiha alladhina hum an salatihim sahun, kwamba hawa juu ya sala zao wanaghafilika, wanazichelewesha kutokamana na ule wakati.
Tumia hiyo.
Mwanamke ikishaadhiniwa adhana swali, usisubiri kama waweza ukapata dharura, sawa eh? Kwa hiyo sala bora juu ya wakati wake, hakuna sababu ya kuchelewesha sala, hakuna sababu kabisa. Sala bora juu ya wakati. Kwa hiyo hawa wanaozembea zembea juu ya sala ndo watakaopata adhabu. Mungu hataki sala za mpango huo, takiwa sala iliyokuwa sawa, iliyonyooka kisawa sawa. Alafu vile vile uijue swala. Ukisali sala hovyo hovyo, ukishatoa salamu, salamu alaikum warahmatullah, yenyewe ishaenda mpaka mbinguni. Alafu huku inakulani, inakuambia dhayyaka Allahu kama dhayyatani, Mwenyezi Mungu akunyongeshe kama ulivyoninyongesha. Inakunjwa kunjwa kama tambara bovu unapigwa nayo usoni, wewe unajua umeswali. Lakini ukiswali vizuri swala inaenda mbinguni kule na inakuombea dua, inakuambia hafidhtaka Allahu kama hafidhtani, Mwenyezi Mungu akuhifadhi kama ulivyonihifadhi. Sala hii lazima utapata matunda. Miongoni mwa matunda yarfa'u anka dhaika alaish, itakuondolea maisha magumu.
Miongoni mwa zawadi, swala ina zawadi nyingi. Ina zawadi ngapi? 5. Sawa eh? Swala ina zawadi 5. Zawadi ya mwanzo, yarfau anka dhaika alaish, itakuondolea maisha magumu. Tunaswali lakini pangu pakavu tia mchuzi. Tunaswali lakini afadhali ya jana. Tunaswali lakini limbikizo la madeni. Utafikiri vile tulivyoambiwa kama si kweli. Swala hii bwana, kila pahala wajikuna kuna tu. Ndani ya sala wawaza mpira tu. Ndani ya sala kama umefukuzwa. Hafidhu ala salawat au ala salati wassalati alwusta waqumu lillahi qanitin. Mtume sallallahu alaihi wasallam zamani alikuwa akisali akiangalia angalia juu, pengine wahi utashuka, maana mara nyingine unashuka ndani ya sala. Hivyo kuja aya hii, waqumu lillahi qanitin, simameni kwa Mungu kwa unyenyekevu. Akaacha kuangalia macho juu tena, anaangalia anaposujudu. Alama ya utulivu, angalia unaposujudu. Lakini leo akipita mtu tu akikoa unamtupia macho, unaangalia nini? Kiona huku tena basi akikupiti kitu. Wengine angalia juu, la yantahiyanna aqwaman. Mtume anasema watu hawatoacha kuangalia juu ndani ya sala mpaka wanyakuliwe macho. Miongoni mwa sababu za mtu kuwa kipofu ni kuswali kuangalia juu. Yaani ukiwa unaangalia juu katika maisha yako utakuja kuwa kipofu. Na mambo ya fiki yameeleza sala mambo mawili, usifanye mambo matatu. Hata umejikuna basi moja, mbili tosha. Sawa. Hakuna ya tatu. Kuna kufanya vitu mara tatu tatu na haribu sala. Subiri uhame nguzo nyingine. Lakini mbali ya yote, ihtidharul qalbi, moyo kuwa hadhiri juu ya ile sala. Allahu akbar, moyo kuwa hadhiri, Mungu huyu namuona au Mungu huyu ananiona. Lakini pia Allahu akbar, umetoka huko mtaani kwako huko tu hapa tena. Mara nyingine baada ya kusoma alhamdu unaanza na tahiyatu. Utasikia Allahu at-tahiyatu al-mubarakatu tayyib. Bismillahir rahmanir rahim. Saumu kali. Saumu kali. Sasa ukiwaza mara ya kwanza unasamehewa, mara ya pili unasamehewa, mara ya tatu yako hiyo. Yako hiyo. Kwa hiyo zawadi ya mwanzo, maisha magumu yanaondoka. Zawadi ya pili, wayamuru ala siratu qalbar, hakuna mtu yoyote ataenda peponi, lazima apitie motoni. Sote sisi jamani, hilo janga la moto mnalolisikia tunapita hapo. Kuna daraja linaitwa sirat, wembamba wake kama wembe ule wembamba ndo tutakapopita pale. Tukianza kutembea lile daraja kwenda hivi miaka 500, afu kuna kupanda miaka 500, kuna kushuka miaka 500. Huku kuna biribiri la moto pale, kila mtu lazima apitie hapo, hakuna njia ya kupita. Hilo daraja hilo lipo. Tumefahamiana vizuri? Sasa pale ndio utaona mwenye kusota anasota, ifika tu pale motoni na katika lile unadumbukia, unachoma. Lakini yule mtu anayesali atapita kama umeme piu. Ala, bwana jini au? Ah, sio jini, biasina huyo bwana. Tukishapita huyo. Mungu atujalie tupite hapo salama. Hapo ndo mtihani hapo. Ndo wale Mayahudi wakamwambia Mtume, walan lan tamassana an-nar illa ayyama ma'duda. Hatutoshika moto ili hatutokaa motoni ila siku kidogo, tunapita tu pale kwa sirati hivi. Tumeambia nyinyi ndio mnakaa milele, si tunapita tu. Kwa hiyo kila muumini njia ni ile pale. Ndio maana mtu kwenye talqini almayit anasema anna almizana haqq wa anna as-sirata haqq wa anna nini haqq, mizan, sirat. Kwa hiyo zawadi ya pili ya kuswali vizuri pale, msipasahau daraja lile. Lakini anayeswali vizuri, jambo la tatu atakalopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atapewa kitabu chake kwa Mkono wa kulia. Atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Hii ni fadhila kubwa sana. Jengine nini Sheikh Yusuf? Ataingia peponi bila hesabu. Hilo la nne. Utaambiwa tu, mbona mimi nishaingia peponi, nimeambiwa kuna hesabu, ambia wewe ushapita. La tano.
Pita katika daraja la Sirat,
Nyingine
kusikia wasaa haraka adhabu ya kaburi.
ataepushwa pia adhabu za kaburini. Sawa. Waman yuhawana ani salawati alkhams, atakayepuuza hizi sala. Ndio maana nikasema fawailul lilmusallin, fawailul lilmusallin, fawailul lilmusallin. Pigia mstari sana hapo, nimepasoma mara tatu. Fawailul lil wail, jangwa la moto, janga. Adhabu kali ni kwa ajili ya wanaoswali. Adhabu zenyewe ni zipi sasa? Anayepuuzia sala tano hizi, anayepuuzia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa adhabu 15. Adhabu ngapi? Adhabu tatu
Waalaikum salaam, niaba.
atampa wakati anakufa. Sawa? Adhabu tano atapewa hapa duniani, adhabu tatu wakati wa kufa, adhabu tatu wakati wa kufufuliwa, na zobakia zingine huko mbele ya safari. Miongoni mwa adhabu atakazopewa hapa duniani, mtu anayepuuza kusali, umenielewa? Inaondoshwa alama ya watu wema usoni mwake.
Ndio.
Sawa? Yaani ukimtizama sura yake inakuambia tu yule mzee mwanga sijui sasa hivyo kwa na macho mekundu yule. Kama ni kijana sijui sio kibaka yule, Mungu wangu.
Ukiwa
Kama ni binti ametoka nyumbani kwao tuambie yule sijui kama hajatokea sehemu mbaya yule.
Zote mbili.
Yaani watu hawakubashiri mazuri. Unakuwa na sura ya uovu, na mtu akiwa na uovu, moyo ule mbaya umefisidika kwa kupuuza sala, ule uovu huja mpaka katika machoni. Kwa mfano ni askari au mfano ni bosi, una malipo yako, una pensheni yako, unaenda kudai, nimekuja kuchukua ofa, maofa ya mafao yangu. Basi akikutolea macho, usemaje? Basi. Basi. Haja kufokea, lakini unasema yani akipita yani nywele zinasisimka. Mna ugomvi? Tumeelewana vizuri eh? Lakini mtu akiwa na alama ya watu wema, sawa jamani eh? Basi kila mtu anapenda kucheka naye. Unapachikwa vitu hata havimo. Mara fulani akicheka lile tabasamu lake. Acha. Sasa mbona acheka kawaida tu? Angalia anazo dimples fulani akicheka. We. Na sema we. Lakini kama ana alama ya watu wabaya, zile zile dimples, ambia akicheka mbaya na matobo matobo huko yamekuwa matobo sio madimples.
Waalaikum salaam.
Atasikia dimples gani zimekaa huku bwana?
Naongea kwa niaba ya
Umeona uso wake sijui wa vipi wa vipi.
Naongea kwa niaba ya Sheikh
Mtu akiwa mbaya hasa mwanamke ambia hey, yani mumewe mzuri kuliko mkewe aisee.
Fatma Ustadh Katikati.
Kumbe tu ni hivyo, alama ya watu wema imefutwa. Adhabu ya pili, alama ya watu wema ikifutwa usoni, dua yako hainyanyuliwi mpaka mbinguni. Dua hainyanyuliwi mpaka mbinguni. Utalalama we, Mungu nipe, hapo kwa efeni haifiki. Ambaye upewi we, umewekewa ngumu. Sasa Mungu asipokupa utapewa na nani?
Utakula kuona. Yote hii ni swala tu, na miongoni mwa watu wanaozembea swala bwana, wanawake, hasa wawe kwenye shughuli za harusi, kila siku wapo kwenye dharura, hawatahiriki kila leo. Huu ni uhuni huu katika uhai wao. Hawasali mpaka kusukumwa sukumwa tu, kasali. Mwanamke bwana, chako wewe ni sala, una tabu gani? Umekaa ndani unaletewa tu na unashindwa kuswali. Wanawake wazito, mara nyingine wakiwa kwenye maharusi, yule bibi harusi atapambwa mahina, atafanyiwa modification fulani, apakwe hapa, apakwe hapa, apakwe hapa, na huyo mpaka hina. Sasa umekuja muda wa sala, akatawadhe wapi bibie wewe? Gharama hizo, gharama hizo, yanampita masaa, naogopa kunawa kwa sababu rangi itatoka. Mwisho wa mchezo bibi harusi kafa bila ya sala. Inatokea hayo. Alikuwepo mwanamke mmoja, yeye mali yake moja swala. Anamwambia bibi harusi, hebu niambie, haya madude yako nakaa nayo muda gani? Ambia inachukua lisaa. Ambia utapata hasara bure, labda usubiri ni swali ndio uweke miji mambo yako, usije ukankatizia swala kwa sababu sijui ya hina ya 50,000 hata ingekuwa milioni, mimi nataka kuswali. Kwa hiyo wanawake, Allah Allah na swala. Wenzenu tumepata bahati na tunamwomba Mungu aidumishe bahati hii, kwa sababu kwa mfano kama mimi kabla sina dalili ya utu uzima mpaka leo, yani ile kabla sijafika miaka 15 mpaka leo, wallahi sijai kuacha kipande cha ibada ya sala mpaka leo. Karibia miaka 40 sasa sijawahi kuacha. Yuko mmoja kati ya sahaba, nafikiri tabiina, akasema nikifika kwa Mungu nikiulizwa umefanyia nini dini, nitamwambia Mungu sina makubwa, lakini mafathatni takbiratul lihram mundhu 40 sana. Nitamwambia Mungu haikuwahi kunipita takbira ya jamaa ya sala kwa mfululizo wa miaka 40 hata siku moja sijawahi kuacha kuswali.
Salamu alaikum.
Tumeelewana vizuri eh? Tariku swala mal'unun, anayeacha sala analaana. Yaani mtu anayeacha kuswali anatia nuksi nyumba 160. Kulia mbele yake anatia nuksi nyumba 40, nyuma 40, kulia 40, kushoto 40. Kwa hiyo tariku swala akiingia nyumba ya mtu riziki inaondoka.
Hamna.
Alikuwepo sahaba mmoja, nyumba yake iko njiani, mambo yake magumu. Mtume akamwambia nenda kaeke pazia kwenye nyumba yako. Alipokuja kuweka pazia, uchumi ukakubali.
Kama 1:30.
Akasema nini hekima ya kuweka kiram? Nini maana ya pazia? Akaambiwa pale kusoni barabarani walikuwa wakipita matari kuswala, sasa mijicho yao ilikuwa ikiingia mle ndani, ndio maana wewe mambo yako magumu. Haya sasa, uishi na mke haswali, uishi na mume haswali, hiyo ndoa ina usalama gani zaidi ya shida kubwa tu? Sala ndo mali kubwa ya Muislamu. Jamani, muswali. Maneno ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam afa atuhusia swala, swala, swala. Kitakachokuokoeni nyinyi ni sala. Sala imefananishwa ndani ya Uislamu kama kichwa katika kiwiliwili. Sheikh Fadhili, mtu akiwa hana kichwa utamkimbia au mkimbii? Atasimama huyo kwanza? Hasimami. Kwa hiyo vile vile mtu asiokuwa na sala hana fungu katika Uislamu. Tuambiane mapema. Na kuna mambo ya kusaidiana, lakini si jambo la kuswali, sawa eh? Mtu anaweza akaenda kuhijiwa na kaka yake, anaweza akafungiwa saumu na ndugu yake kwa sababu kadha kadha, lakini hili jambo la kuswali halina uwakala. Midamu uko hai unaswali mwenyewe. Tena sala hizi tano muswali, kaburini si mbali, Kariakoo mbali. Yaani ukiva sasa hivi cha mwanzo swala, na hii ni amri ya Mungu. Sasa nikwambieni, kile kipindi ambacho huswali unahesabika kafiri.
Na yule mtu ambaye swala moja itampita atakaa kwenye ule moto. Mnaujua huo moto unaosema? Ule moto unaingizwa kwenye chuma cha shaba, kinawekwa kama mimba ya mamako, kile chuma kimesilibwa juu na chini, unachukuliwa unawekwa katikati ya moto, unaungua kwa mafuta yako mwenyewe. Kinywaji unachopewa hamima wa ghasaqa, unapewa usaha na maji ya moto, ukinywa inakwangua kila utumbo unatokea sehemu ya haja kubwa. Chakula chako miba ya migunga, Allah sema la yusmin wala yughni min jui min dhari'i, miba ya migunga hii. Kuna tunda linaitwa zakum, ndo chakula chungu hilo, ukiliweka hapa duniani kote hapa panakauka kila kitu, lakini watu wa motoni wanakula. Alafu watakula maji yale ufuo, maji ya ufuo wa Pemba wanaita yale maji machafu yaliyotoka chooni, la yakuluhu illa alkhatiun, matariku sala, yani ndo watanyweshwa. Sasa mtu alopitwa na sala moja tu atakaa motoni hukuba moja. Hukuba moja ni sawa na miaka mingapi yake? Ni sawa sana miaka 83. Sawa, sio ya hapa, ya huko, miaka 83 ya akhera. Na siku moja ya akhera hapa kwetu ni miaka mingapi? Mmenielewa vizuri? Ina maana mtu anayeacha kipande kimoja cha sala ataishi motoni kwa swala ile moja miaka zaidi ya milioni 28. Mmenielewa? Miaka zaidi ya milioni 28 kwa sala moja tu. Ukiwa katika uhai wako zimekupita sala 50, utakaa miaka mingapi? Alokuambia Muislamu hataungua nani? Wanaungua, ila hawaishi milele. Ikiisha hiyo adhabu yao watatoka. Sasa hiyo adhabu itaisha leo? Wewe siku moja ya kule hapa kwetu miaka 1000, hapa duniani kwenyewe hujaishi miaka 1000. Ina maana kwa ile sala moja utakavyoenda kukaangwa na Mungu kule, hata huu umri wa sasa hivi bado haujafikia. Kwa hiyo kuna watu watakaa siku nyingi sana mpaka waje kwenda peponi. Ndio maana tukasoma hapa Arrahmani, Mungu ana huruma na watu wazuri na watu wabaya, lakini Arrahim huruma yake inakatika, ipo kwa watu mahsusi tu, watu wema tu. Yaani ukiingia kwenye 18 zake Allah umekwisha. Kwanza ukimuita Allah inatoka sauti ya mbwa na nguruwe. Hilo jibu lake linaangamiza afadhali ya moto. Kwa hiyo asosali dua yake hainyanyuliwi mpaka mbinguni. Ndio maana mwaomba sana. Nimeomba, nimeomba, si uswali bwana. Adhabu yake ya tatu asoswali hana fungu katika dua ya watenda mema. Yaani katika wale watu ambao wana kheri, asosali hana fungu. Adhabu zingine zitakazomkuta wakati wa kufa huyu mtu asoswali, la mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yamutu dhalilun, yamutu, msipasahau, asoswali atakufa akiwa dhalili. Mimi nishawahi kutembelea Amana pale, nilivyofika bwana nikamwona mbaba kaugua, anajisaidia pale pale, hana mtu wa kumstiri, mtoto wake wa kumzaa tena wa kike. Huo ni udhalili, si udhalili? Na nishawahi kumshuhudia mtu mwingine kapigwa na ukimwi, ukienda pale kitandani unaona fuvu la kichwa tu na nyayo, anaendesha, anayemstiri ni dada yake mzazi, hata mke kashamkimbia. Hapo kufa bado. Waumini wana vifo vya heshima, hivi wameahidiwa. Watu wasoswali hufaga na aibu. Yaani mtu yuko pale kitandani anaumwa, ongei, kila akipita mwanamke huyo tayari, huyo naye tayari, huyo jamani, mfungeni mdomo. Yaani kila huyo ni shazi ni naye, huyu tayari, huyu tayari. Alikuwepo mzee mmoja, mfungeni mdomo, alafu anasema kila kitu, nishamloga fulani, nishaua fulani, anasema anaropoka marehemu, ya mtu dhalilu, mpaka anaacha fitina pale. Kumbe mtu fulani bwana kaliwa nyama na fulani bwana. Mzee, watu wasingia, anasema eti mamangu uje hujashuhudia huko nyumbani mtu anakufa anaropoka? Si wengi.
Mimi nimekuwa zamani na mama huyu, tumeshuhudia.
Alafu anaamka tena,
Kwa mtu tusitaje miji. Mtu kapata sakarati mara tatu, afu anaamka tena. Yaani ndo watu tushalia, kashavuta huyo. Afu baadaye anaamka tena.
namwona anafanya anaongea.
Sakarati wiki nzima mtu anakoroma. Kufa gani? Ya mutu dhalilu. Swala ina umuhimu. Ndio unamkuta mwisho wa mchezo marehemu kafa. Nasema mashallah. Kafa na tabasamu. Kumbe kauma meno, atabasamu wapi?
Mama mmoja anasema wanangu hawana hata nyota mbinguni.
Halo,
Watoto wake wamezogawa.
salamu alaikum.
Haya basi utatuhadisia baadaye sasa. Patamu hapo. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo mtu anayeacha sala ya mutu dhalilun, hufa dhalili, na mara nyingine hufa wakiwa wamejisaidia kama sungura.
Wasiwasi mama. Ndiyo.
Sungura ukimchinja kwa si tuliofuga, hapo hapo hutoa mikojo. Kichwa kimepondwa pondwa na maroli. Ya mutu dhalilun, hufa dhalili.
20,000.
Sena Abubakar alikufa na homa. Mtume sasa alikufa na homa.
Uko wapi?
Kufa na homa.
Mpaka mwanzo wa 30,000.
Tuna bibi yetu alikufa kwenye mapaja ya tuna bibi yetu alikufa kwenye mapaja
Haina shida, nitamuangalia nikishafika
ya dadangu Amina.
na mapungufu 20,000
Na hapo Bwana Idrisa alikuwa mdogo kama Hanani hivi.
kesho.
Akawa ukutani analia, tunacheka. Na huyu anamcheka mwanae. Mtoto vipi? Kaona bibi yake anakufa kweli nini? Baadaye anakufa, tulipata ishara nyingi sana. Na hivyo kufa kama katabasamu. Binafsi wallahi namwambia bibi mimi naenda shule. Namwambia naenda shule. Kila siku mama atuambia kamwageni bibi yenu. Akanambia mwana mjukuu wangu na mimi nitaka niende shule zote. Nikamwambia shule gani bibi?
Mi nasimama kwa kazi,
Nataka niende huko nikakutane na babu yako huko nisome. Sasa babu kishazikwa zamani. Sina bibi bwana.
alafu utanisamea.
Akaja kumwambia huyu, haya basi nakuaga mimi naenda. Huyu alikuwa na utani sana. Akamwambia kila siku unaniambia hivyo, basi panda hapo juu nikusukume ufe au nikupige kigongo cha kichwa. Yule bibi akamwambia sikutanii mimi hivi. Nakwambia kweli. Watu wengi alituaga kabisa. Alafu wale watoto wake alikuwa hataki wakae katika mji, manake wasimsumbue sumbue akiwa anakufa kulia ovyo. Kila saa anamwambia mama mkubwa, nenda, mbona unazunguka, nenda kasage mahindi. Kila mmoja aondoke, mpaka watoto wake wote wakaondoka. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio inavyokuwa watu wakubwa, wakati anakufa wale masahaba wote wameondoka ondoka, naye akaonekana kama amepona. Sena Abubakari alienda nje ya mji, alikuwa na mke wake, hajampa zamu, akamwambia binti yake Aisha, haya bwana, naona mumeo kidogo nafuu, wacha nitoke. Kila mmoja akaenda huku, anaondoka, tumekuona watu wote hawapo, huyo kafa kimya kimya. Wamekuja tayari roho yake ishatoka. Ishara za watu wema hizi, ishara za watu wema. Ishara za watu wema. Huyo mama mkubwa ambaye alifukuzwa na bibi yetu wakati anakuja Dar es Salaam, alikuwa anasumbuliwa na koo. Ghafla tu ananipigia simu kiasi saa 11 au magharibi, anaambia mwanangu Othmani, nakuja Dar es Salaam naumwa, hembu nieleze kadri muda unavyozidi kuwa vibaya najisikia vibaya, nifanye nini? Alikuwa mashallah amesoma, swala ilikuwa kazi yake, shambani na sala, wapi na sala, hajaachapo swala, masala anaitwa. Ukimwona na mama copyright kama mapacha. Basi nikamwambia kadri unavyozidi kuzidiwa usiwaze vidonge, endelea kutamka la ilaha illallah kila unavyozidi kuzidiwa. Baadaye inaingia magharibi, anaambia tena unasemaje? Nikamwambia zidisha kutamka la ilaha illallah na tutaonana, nitakufanyia dua. Ule muda ule baada ya kukata mimi simu, kalu inna lillah, akafa. Vifo vya heshima. Naye jamaa yangu mmoja tumekuwa wote, ndio marehemu Umar Haja achapo swala, tumesoma wote, tunachuana chuoni. Siku hiyo namtembelea anaumwa Muhimbili. Watu wasema hasemi, aliponiona mimi akanyanyuka, akanipa mkono. Mbona unanipa mkono bwana? Afu akanitizama kwa macho ya huzuni. Ameweka headphone za Qur'ani, vile alikuwa Abdurrahman Sudaisi anasoma. So ni mwanachuoni anaelewa, tumesoma wote. Akawa analia. Mimi natoka mlangoni sijafika huku, kalo inna lillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tafsiri tulioiona hapa, tuliona katika sura gani ile? Ile Madina ile, idha jaa nasrullahi wal fathu. Si Mtume aliaga kwamba mwaka huu mimi nafanya nini? Lakini mtu asoswali ya mutu dhalilun, anakufa akiwa kafia ba na wengi kafa na kasum min al-khamr, au kafa juu ya mwanamke zania. Adhabu mtu anaye asoswali ya kifa ya mutu dhalilun, hiyo adhabu ya kwanza. Ya pili, atakufa na atsh, utash, atakufa na kiu, hata apewe sab'ata abhurin, bahari saba za dunia nzima haitaondosha kiu yake. Lakini adhabu ya tatu, atakuwa na njaa kali sana. Mnajua njaa, atakuwa na njaa, atakuwa na kiu, atakufa na aibu dhalili. Mamangu huyo hapa, mamangu nilikuwa hata sina amani naye, nagombana naye mamangu swala, mbona nishaswali mpaka nione kama ameswali.
Hello?
Mpaka leo hii alhamdulillah, mnaona wenyewe mkesha wa usiku, mabinti vijana wadogo mnakaa, yeye akai. Mshai kumuona anaswali kwa kukaa?
Naongea kwa niaba yako.
Hakai. Alhamdulillah, familia yangu wote wana afya ya kusimama ndani ya sala. Tunasaligi juzuu mbili, Sida Subira, Sida Zaujia, si Masaidi, si Mahumaira, si mama. Hakuna hata mmoja anakaa, hata kwa bahati mbaya. Hata kwa bahati mbaya. Tumeswali sana hapa chini, tumeswali juu, mwanzo mwisho wamekaza. Tumeelewana vizuri eh? Sala ndo mali kuu ya Muislamu. Alhamdulillah, mamangu anasali, lakini mi pia kuingia chuoni imekuwa sababu ya kukazana ile kasi yake kutenda ibada. Anasali. Saa nyingine ukienda kule ukimgongea unamkuta anasali au vipi?
Sawa, saa moja na nusu utakuja utaongea na Sheikh baadaye.
Kuna mwingine akimbia mama swali amtukana, swali nini? Kwa hiyo kuswali ni jambo la umuhimu sana. Kuswali ni jambo la umuhimu.
Saa moja na nusu maanake uko darasa.
Mimi nishawahi kuingilia ndoa ya dadangu mmoja, so mume wake hataki asali. Nikamwambia we shetani tu, ibilisi we. Swala. Adhabu nyingine tatu za kaburini, adhabu zingine za tatu za kaburini, hizo nyingine tuache, zitakazompata kaburini mtu asoswali. Ya kwanza, atawashiwa moto pale kaburini, atawekewa makaa ya moto, atakuwa anageuzwa katika makaa yale asubuhi na mchana, atakuwa anaungua kama mshikaki, anachomeka tariku sala. Lakini adhabu yake ya pili, ataletewa joka. Jamani, nyoka ni alama ya uovu. Nyoka inatisha. Nyoka ione hivi hivi inasisimua. Mungu kaburini hajaweka kuku, hajaweka bata, hajaweka simba, kamweka nyoka. Si mnajua mambo ya nyoka? Tena joka la kule linaitwa shujaul aqra. Unajua maana ya aqra? Ni sumu ambayo lenyewe lina sumu, halafu lina rangi mgongoni na lina nywele kichwani. Kwanza ushaona nyoka mwenye nywele? Nyoka mwenye nywele mshamuonapo? Basi ile rangi yake na nywele zinanyonyoka kwa ukali wa sumu. Yale mate yake akiyatema hapa duniani, mimea yote inakauka. Alafu joka lenyewe ainahu min nari, yale macho yake yana moto. Umesikia Sheikh Fadhili? Yaani likikutizama ile mijicho yake moto. Alafu sauti yake kama radi, akilia kama radi. Lahu asfaru min hadidi, Alafu nyoka mwenyewe eti ana kucha. Ushai kumuona nyoka mwenye kucha? Kucha zenyewe za chuma. Alafu kucha mmoja urefu wake masirati yaumi, mwendo wa mwezi wa siku nzima. Yaani kama unaweza ukatembea hapa mpaka Kibaha, basi ndio kucha yake moja. Joka la hatari hili basi litakuwa linakuja kwa yule maiti, litamwambia we maiti, Mola wangu kaniamrisha nikugonge alfajiri kwa sababu ya kuiacha sala ya Isha ya jana, na nikugonge sasa hii alfajiri mpaka dhuhuri kwa sababu ya kuiacha sala ya asubuhi, nikugonge dhuhuri mpaka alasiri kwa kuiacha sala hii ya dhuhuri, nikugonge alasiri mpaka magharibi. Kwa hiyo kila kipindi cha sala anakuja anakugonga. Maumivu yake akikugonga mara moja hayaondoki miaka 70. Mnapaonaje hapo? Kwa hiyo sisi ndugu yetu kafa, lakini mwenzetu analia mengine. Oh, hey. Analia mengine. Hawa hata wangejua hata wasingehangaika na mimi kulia. Sasa pale ndo mtu husema rabbi rjiuni, Mungu nirudishe, la'alli a'mal saliha, nikafanye kidogo. Mimi nilikuwa naimbiwa na mashehe hata sielewi. Nilikuwa nasema lam yatikum nadhir. Tukiulizwa hivyo kwani hakuna chochote bwana. Hayo mengine tutajua mbele kwa mbele. Fadhakir, wakumbushe, lasta alaihim bimusaitir, hakuna kuwateza nguvu bwana. Maneno ndo haya. Asoswali janga analo. Adhabu yake ya tatu asoswali, adhabu yake ya tatu asoswali, kaburi litambana.
Bado kidogo darasa.
Sawa eh? Mpaka mbavu zitapishana, ya kulia kushoto, kushoto kulia. Kwa hiyo mabwana, kila mmoja atafute elimu sahihi ya sala. Mungu katuagiza ili tupate kuswali. Kwa hiyo hiyo ndo maana fawailul lilmusallina, adhabu kali itakuwa kwa ajili ya wale wenye kuswali. Alladhina hum an salatihim sahuna, ambao wao swala zao wanazisahau sahau.
Ipo 20,000.
Tena alladhina hum yurauna, ni wale ambao kwamba hufanya riaa.
Buguruni Bazari.
Sawa, wanasali kwa ajili ya kujionesha. Mmenielewa jamani? Wanasali sharti ili wajionyeshe.
Dawa hiyo hiyo
Kujionyesha hakufai. Kama huko kwetu zamani kijijini kwetu kuliwekwa mkakati, mashehe walisema asoswali hatumziki marehemu wake.
20,000. Bei ya kitambi
Watu wakaogopa ule msimamo. Kwa hiyo ikafikia hatua mtu lazima aje kuswali aonekane, na kweli ilikuwa kwako kama hapa swaliwe hawaji mashehe.
3,000 sana kidogo.
Kwa hiyo mnazika kibudu bila dua bila nini.
Pesa yangu
Tumefahamiana vizuri. Basi kupitia jambo lile ikawa mtu anakuja kuswali lazima aje kumpa imamu mkono, salamu alaikum, tulikuwa wote tena, maji hayajakauka.
Naongea na msaidizi wake, naongea na msaidizi wake
Na akienda nyumbani anaulizwa na mke wake, imamu kakuona? Bado. Nenda bwana, nenda kuone.
na
Watu walikuwa wasali hivyo. Mwingine alimlingania ndugu yake akamwambia, ndugu yangu, wallahi jitahidi uswali, nitakupa zawadi.
naongea kwa niaba yake,
Ambia zawadi gani?
naongea kwa niaba yake.
Ambia ukiswali siku 40 wallahi nakupa ng'ombe. Ah, masiara, nakupa tena ile maksai kubwa kubwa.
Yupo Dara,
Acha aanze kujipinda kuswali kila siku bwana, siku ya 15 leo, siku ya 20 leo.
yupo Dara.
Ilivyofika tamama siku ya 40, ambia shehe, naomba mzigo. Akaambia nilikuwa natafuta njia tu uswali shekhe, wewe baada uswali kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya ng'ombe, hamna ng'ombe wa kukupa. Ambia ndo na mimi ndo maana nilikukomoa. Nilikuwa nasali bila ya udhu siku zote, nasali tu kama kuingia mlango huu kutokea mlango kama huu. Tumefahamiana vizuri eh? Wailul lilmusallina, adhabu kali ni ya wale wenye kuswali wanasahau sala. Alladhina hum yurauna, na wanasali kuwaonesha watu. Ukiswali swali kwa ajili yako, sio kwa ajili ya watu waone. Rafiki yangu mmoja alikuwa akilalamikia, yani mke wake anaswali ili aone, kwa sababu asiposwali anakuwa mkali. Basi mke wangu swali, utamkuta mwanamke hivi hivi anasali afu anajifanya yule bwana anaenda msikitini, mwanamke anachungulia hivi. Kwa hiyo Wanasema wafasiri alladhina hum yurauna, wale wanaosali kuwaonesha watu ili watu wawaone wana Mungu, lakini wanasema pia ni wizi huu, ili watu, kwa sababu kuna mafungo wanaoswali, kuna ikramu zao, watu wawape cha kuwapa, ilhali kumbe hawako sawa sawa. Lakini pia kabla hatujamalizia, kama tulivyosema sura hii imeshuka Maka, japokuwa Maka ilikuwa hakuna kuswaliwa jamaa kutokamana na mazingira yalikuwa magumu, watu walikuwa wakificha imani zao, walikuwa wanasali ndani ndani kuficha zile imani. Mambo haya sana yalikuwa Madina, ndio maana wengine wanasema basi imeshuka Madina. Sawa eh? Kwa sababu kule Madina ndio watu walikuwa wakiswali wazi wazi swala ya jamaa. Mshaelewa sababu ile ya Maka na Madina. Lakini wayamnauna almauna, na tabia yao hawa, Sheikh Fazil umeona tabia yao, wayamnauna almauna, wenye tabia hizi kukadhibisha siku ya malipo huzuia misaada. Sawa eh? Ukipewa kitu cha mtu kifikishe, kimfikie mwenyewe. Ukiona watu wataka kusaidia watu fulani, wacha wapate, sio unazuia zuia tu, usizuie zuie tu. Kwa hiyo tafsiri yetu ya leo inshallah tutakoma hapa,